Kwa nini hukuniita siku zote hizi? Hao kunguni wanakuharibia brand.
Oi, oi. Kuwa na mipaka. I'm your brother.
Mwanangu, ulikosa nini? Ulikosa nini mwanangu? Eh? Mpaka ukaingia kwenye ujambazi.
Nani yule?
Yule ni mtoto wa kufikia wa Mr. Ibo.
Sasa mtego uko wapi hapo? Eh? Mimi naona huku tunakoendelea huku nitakufukuza tu. Yaani bora nionekane mbaya kwa ndugu zangu kuliko unavyonipelekesha huku.
Mama, babake ni muuaji. Amka mama, mbona uelewi?
Ke! Pendeza mjukuu wangu. Jamani. Kasoro kitu kimoja tu. Hizo nywele bwana uziondoe. Mimi najisifu na mume mzuri, rangi ya mtume. Eh? Sasa nyingine nami napata wivu eti.
Bibi bwana wa kunipamba.
Ah, mtu chake bwana. Eh? Tena natamani kweli nimfahamu huyo mke mwenzangu.
Bibi, unajua muda umeenda. Wacha niweke kazi za watu. Alafu hata hivyo baba amenitoa hofu. Nisijali kuhusu hizi nywele. Kwa ondoa shaka kabisa. Sawa bibi.
Sikiliza mwenye mwanangu. Vitu vyote vimeisha ndani ya nyumba. Hebu leo fanya mpango kidogo. Yaani mimi hapa nilipo sina hata thumni. Sasa mbona unamwangalia mwenzio? Eh? Aibu. Na siku moja moja afanya. Wewe kazi yako kula kulala tu basi.
Bibi. Hii utafanya matumizi ya leo.
Sawa. Leo Mwinyi lazima uuze genge. Maana haiwezekani wewe kazi yako kula kulala tu basi.
Sasa bibi, yote inatoka wapi hayo? Hela si umeshapata?
Sawa, wewe wahi kazini, lakini Mwinyi leo lazima auze genge.
Sawa mama, haina shida hiyo.
Umeamkaje?
Unategemea ningeamkaje? Eh? Kama sio kuumwa mgongo kwa kulala chini. Yaani jumba lote hili mimi mnanilaza chini? Mkeo ana roho mbaya sana. Heri ungemwacha tu. Wala hata hakufai.
Sasa Mama Ashi, kama anifai nani ananifaa? Kingine, umekuja umekuta vyumba vimejaa. Ungelala na nani? Wapi? Jamani.
Acha kumtetea huyu mwanamke. Ana roho mbaya sana. Hata mimi kuja hapa hakupenda. Umepata hasara kubwa sana.
Za asubuhi mama Asha.
Sijaziandika.
Leo tala chumbani kwa Jamila. Na Jamila tala hapa. Kuna kingine?
Ni sawa, ila kingine kipo. Mambo ya hapa. Msosi. Sio mimi kuja hapa uanze kupika midagaa, mchicha. Kuku, nyama, samaki. Hela natoa baba Ashi. Umenipata eh? He? Ayo macho vipi? Mbona umenitolea hivyo? Unataka kunimeza? Shauri yako. Vimba upasuke, mimi hata sijali.
Aisha, mbona naangalia hivyo? Yaani nakosa mpaka confidence.
Umependeza sana leo Di.
Asante sana Aisha kwa kujali. Nimesema nipite hapa kabla sijaenda kazini kusalimia.
Asante sana Di, nimefurahi mno, ila kuwa makini na wadada.
No Aisha, yule mimi ni ndugu yangu. Kwa kuwa na amani kabisa. Sawa?
No, mi nimekushauri tu kama dada, sina maana nyingine.
Sawa, usijali na nimekuelewa pia. Kuwa na amani. Basi mimi naenda.
Ongea na mama yako aache uswahili. Ni vile amemkuta Nora mpole. Ningekuwa mimi ese angeondoka.
Sasa kwa nini nao wanapigizana kelele na ule mpita njia?
Mpita njia yule hana dalili ya kuondoka leo wala kesho. Miezi 3 hapo hadi 6.
Kwa nini miezi yote hiyo? Na kwa nini yule anaenda pale wakati mwenzake ameolewa?
Ni mama yangu, lakini tabia zake hapana, zimenishinda.
Jamani, kuna kikao baba ameniomba nikamwakilishe. Hivyo baadaye.
Okay, baadaye. Take care.
Usiwaze.
Why are you mad, my brother?
Naona unamfurahia. Kaa mbali naye na kujua wewe.
Kwa nini? Nina shida naye mimi?
Baba yako na kaka yako wamemuua mama yake. Wewe unataka ukaribu naye kweli?
Mimi sina tatizo na D. Nitaangalia mipaka tu. Kwa nini muoneshe chuki? Ni ndugu yangu huyo.
Unacheka nini sasa? Yaani wewe uishi vituko? Yaani unashangaa mimi kunikuta hapa, si ndio? Maana ndio kinachokuchekesha, hamna lolote lingine.
Yameanza lini haya my love lakini? Eh? Uone hata aibu.
Aibu ya nini sasa? Sina msaidia mamangu au?
Hata kama msaada, uone aibu. Eh? Mwanaume wangu unakaa unauza genge. Mimi mwenyewe tu naona aibu kukaa kuuza genge. Sembuse wewe.
Sio siri mwanangu, wala sikufichi. Yaani najilazimisha tu hapa. Yaani hii yote ni adhabu kwa sababu sijaacha hela ya kula leo. Lakini sijafurahikia kabisa kuja hapa.
Du, pole sana. Usijali mpenzi wangu. Haya yote yataisha. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa?
Lakini ni wajibu wangu pia kumsaidia mamangu.
Haya.
Nyumba ina joto kama nini?
Mama Ashi. Sasa mbona umefungua madirisha umeacha wazi na vumbi linaingia ndani?
Kwa hiyo hili joto hulioni? Eh? Huoni watu tunavyotoka majasho jamani?
Sasa joto, si ungesema tukuashie feni jamani, feni si hizi zipo kwa sababu gani hizi feni tumeweka? Mbona lakini unakuwa kama una visa hivi?
Visa? Unavijua visa wewe? Yaani kufungua madirisha tu roho inakutoka. Eh?
Roho inanitoka? Sio roho kunitoka, eh? Lakini wewe mwenyewe angalia tu nyumba humu ndani. Unaacha mlango, unaacha madirisha wazi kama hivyo. Vumbi linaingia ndani.
Unanitukana sio? Eh? Unajikuta nyumba yenyewe iko hapa. Ha, wanaokaa huko Masaki nao wasemeje? Acha dharau. Mshukuru tu Mr. Ibu amekustiri. Lakini ujue huu ulisi ni wa Ashi.
Ah. I see. Mimi naona mkuja kishari humu ndani. Sina huo muda dadangu.
Shari unaileta wewe. Na nakwambia unavyotaka na mimi nataka vile vile. Usije ukaniona mnyonge ukanipanda kichwani. Watu hatuna hata amani ya kukaa na kufungua madirisha, nyumba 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 nyumba. Ah, kama mtu unasikia joto usifungue dirisha ukapata hewa. Kunguni wewe.
Unafurahi ukiniona?
Yeah, hujui tu Dee. Napata amani kabisa.
Lola. Sasa ni kipi hicho ambacho kinakupa furaha?
Sijui namna naweza explain, ila natamani kukuona muda wote.
Jamani, si ndio kama hivi unaniona?
Natamani tuende wote nyumbani Dee, tupate chakula pamoja.
Lola, ngoja tuone kwanza. Unajua bibi yangu asiponiona napata sana wasiwasi. Maana mamangu aliondoka Ndio ikawa kimoja.
Pole, nilisikia japo mamako alikuwa mpole sana.
Oh. Kumbe unamjua mamangu?
Nilikuwa nikija kwa baba likizo. Baba alikuwa akinileta huko ofisini nifanye naye kazi. Alikuwa na upendo sana. Oh, pole. Nimekukumbusha mbali. Pole sana.
Asante Lola. Na usijali, mimi nipo sawa tu.
So sorry.
Mwenzetu vipi? Maana hivyo vyombo haviishi. Toka umekishikilia iko kikombe, unataka kiayuke hapo hapo au kikauke hapo hapo, si ndio?
Yaani dada, nimefurahi mwenzako leo. Di leo amekuja hadi hapa. Eti amekuja kuniaga naenda kazini.
Hongera. Japo unatakiwa ufanye maamuzi Aisha.
Ila naogopa dada kumwambia. Naona naenda kuchukuliwa sasa hivi. Maana jana kuna msichana alikuja wakati nipo naye.
Aisha mdogo wangu, mwambie ukweli, wala hata usipoteze muda, kwa maana ukisubiri akwambie yeye umechelewa mdogo wangu, na kuonea huruma sana.
Bwana dada, na usiseme hivyo.
Huu ndio ukweli. Sasa hivi Dia ana mawazo ya mama yake, hadi akwambia anakupenda, sio leo my dear, utakuwa ushapoteza sana tu.
Basi nisipoteze hata muda dada yangu. Au unaniambia vipi?
Wewe nenda akamwambie ukweli, wala usisubiri muda, na unajua siku zote muda sio rafiki, na wahenga wanasema chelewa chelewa utamkuta mwali si wako.
Yaani mama Ashi toka ameingia humu ndani ni ananifanyia visa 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 kila siku. Eh? Haya maisha gani lakini?
Mimi ningekaa kimya kwa ukweli. Yaani kabisa unapoteza muda kugombana na huyu mwanamke na yupo kwako.
Yaani mdogo wangu, sijui hata nikwambieje. Huyu mwanamke ni ananifanyia visa humu ndani. Yaani visa kabisa vile vya ukewenza. Eh? Na mimi wapi na wapi mambo hayo?
Mimi ningembonda haifai, angekoma na mimi.
Mimi aka mwenzangu na umri ule, utu uzima ule. Unataka nikafie jela sasa hivi? Aka. Ya nini mimi?
Leo naomba mniachie jiko. Nataka kupika sasa vyakula vya nuswa.
Ah, karibu. Jiko ni lako na vile vile pia utanisaidia kuosha na hivi vyombo.
Asante. Najua chakula nitakachopika leo kitamkumbusha mbali sana ba mpenzi wangu Mr. Ibu, baba watoto wangu. Ah, maana kuna watu humu ndani hata vichefuchefu hakuna.